Serikali, kuna jambo moja tumeliacha. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba anayeua naye anatakiwa auawe. Labda wengi wamepoteza imani. Mfano, tumeona kisa cha mtoto aliyeuawa albino juzi juzi hapa. Mtu kama yule akikamatwa, serikali ikifikia kutokumpa adhabu ya kifo, watu wanakuwa hawaogopi hilo swala. Mheshimiwa Rais kuweka sahihi mtu wa nyongwe ambaye amefikia hatua ya kumuua mwenzake wala siyo dhambi. Mwenyezi Mungu ametuambia anayeua naye auawe kwa sababu ameua kwa makusudi, ila anayeua kwa bahati mbaya, hata ndani ya dini tumeambiwa huyo mtu asamehewe. Kwa mimi natoa wito kwamba kwa hawa wanaendesha mauaji, kwa hawa wakatili, adhabu kali iwekwe juu yao, huenda ikawa fundisho juu yao.
Tunalani na kupinga vitendo ambavyo vinaashiria mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Hakika hasa katika suala la mauaji ya watoto, kutokujali haki za watoto. Uislamu umejali sana haki za mtoto. Wewe binadamu, tukiwa tunapokea mwaka mpya wa Kiislamu, hakikisha mwaka huu ni mwaka wa amani, mwaka wa kulinda haki za binadamu wenzako. Uislamu unatuhimiza wazazi tuwalinde watoto wetu. Hakuna mzazi unachokimiliki zaidi cha thamani kuliko mtoto wako. Mlinde mtoto wako kwa kumpa malezi yaliyokuwa mema, malezi ambayo atasababisha amhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, aishi ajijali yeye mwenyewe na kuijali jamii inayomzunguka. Tanzania bila mauaji inawezekana, watu tukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi kama mzazi, kwa kweli katika vitendo hivi vinaoendelea katika nchi yetu ni vitendo vinavyosikitisha, ni vitendo ambavyo vinahuzunisha katika jamii. Mimi kama mzazi nirudi nyuma, niwaombe wazazi wenzangu, tuwe karibu na jamii ya watoto wetu, tuwe karibu katika kuwaongoza katika dini yetu. Watoto wawe miongoni mwa wenye kusoma imani zao, kwa sababu mtoto akikuwa katika maadili ya dini inakuwa ni rahisi na anakuwa katika kinga ya kufanya yale yaliyokuwa na uovu. Mtoto atakuwa na uoga, mtoto atadumu katika imani yake. Naamini panapo dini hakuna ubadhilifu utakaokwenda kufanyika. Niiombe jamii tukae katika maadili ya dini, kila mmoja asimame katika imani yake katika kulitetea hili. Tuwe katika maombi ya pamoja kuwaombea watoto wetu. Watoto wetu kwa sasa hivi kwa kweli wanaingia katika mambo ya ajabu yasiyofaa kulingana na imani zao. Tumewatenga watoto katika imani zetu. Turudi kwa pamoja, tuwaunge viongozi wetu wa dini kuwashika mkono, maana wao bila sisi wazazi hawawezi kufanya lolote lile.